Imekuwa trending siku ya Jumapili ambapo Margaret alitakiwa kunyongwa kwa hatia ya kusafirisha madawa za kulevya nchini Vietnam. Yani Mejja, namzungumzia Okonkwo, ameahidi kutoa album yake ya kwanza. Hii ni baada ya kutoa ngoma nyingi bila kutoa album. Sasa kupitia Diamond Platnumz ametangaza kumtambulisha msanii mpya. Hii ni baada ya kama mwaka mmoja kumtambulisha D-Voice. Sasa siku ya Jumanne kupitia Insta story yake Diamond Platnumz amechapisha post ya mkataba mpya unaotarajiwa kusainiwa na msanii huyo na kuandika caption inayosema hivi: Plus one ni kwamba rapper kutoka Marekani Kanye West ameendelea kuzua utata kupitia mfululizo wa mchapisho wake kwenye ukurasa wake wa X mapema ya Jumanne. Mshindi huyu wa tuzo nyingi za Grammy alidai kwamba anauchukia wimbo wa Kendrick Lamar kwa jina la Not Like Us, na ikumbuke kwamba
Usikose kusikiliza #Yaleo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.
Yes, mambo vipi mpenzi msikilizaji, kama kawa kama dawa wananiita Captain Omi the Kid, you know. Siku ya leo nimekuletea all trending issue, yani mambo yote yaliyokuwa yametokea all over this week. Na hapa kwanza siku zote tunaanza na Homeland and that is plus 254. Tunasema Kenya hii si hami. Okay, mtu wangu 254 ilizua gumzo baada ya wananchi wa Kenya kutoa ombi kwa Rais William Ruto kumwombea msamaha aliyekuwa amehukumiwa kunyongwa na nchi ya Vietnam. Ishu hii imekuwa trending siku ya Jumapili ambapo Margaret alitakiwa kunyongwa kwa hatia ya kusafirisha madawa za kulevya nchini Vietnam. Margaret Nduta alitarajiwa kunyongwa siku ya Jumapili ya Mei 16 saa 8 mchana, lakini cha ajabu ni kwamba mpaka leo haijafahamika kwamba zoezi hilo lilifanyika au la. Na tukiruka upande wa muziki ni kwamba msanii wa Gengetone yani Mejja, namzungumzia Okonkwo, ameahidi kutoa album yake ya kwanza. Hii ni baada ya kutoa ngoma nyingi bila kutoa album. Sasa kupitia Insta post yake siku ya Jumapili aliposti kusema kwamba album yake ya mwanzo imekamilika. Sasa tutarajie vitu vizuri kutoka kwa Mejja Okonkwo. Na tukiruka pande za nchi ya jirani, that is plus 255, ni kwamba msanii wa star wa muziki wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla Diamond Platnumz ametangaza kumtambulisha msanii mpya. Hii ni baada ya kama mwaka mmoja kumtambulisha D-Voice. Sasa siku ya Jumanne kupitia Insta story yake Diamond Platnumz amechapisha post ya mkataba mpya unaotarajiwa kusainiwa na msanii huyo na kuandika caption inayosema hivi: "A new icon is coming." Na vile vile tukiangalia siku ya jana, siku ya Alhamis, ni kwamba siku ya Wasafi Iftar ilifanyika jana na waliweza kulaunch sabuni yao mpya kwa jina la Wasafi Soap and that is for you.
As selected by the 13,000 voting members of the Recording Academy, the Grammy goes to, even if it's not you, Beyonce, I might just say it is. Not Like Us, Kendrick Lamar.
What's up? Tukiingia pande za plus one ni kwamba rapper kutoka Marekani Kanye West ameendelea kuzua utata kupitia mfululizo wa mchapisho wake kwenye ukurasa wake wa X mapema ya Jumanne. Mshindi huyu wa tuzo nyingi za Grammy alidai kwamba anauchukia wimbo wa Kendrick Lamar kwa jina la Not Like Us, na ikumbuke kwamba Not Like Us ilitolewa mwezi Mei mwaka jana chini ya Interscope Records na kupata tuzo 5 kwenye zile tuzo 67 za Grammy ikiwemo Record of the Year na Song of the Year. Sasa turudi kwa plus 254. Je, unaipa asilimia ngapi hii album ya Mejja Okonkwo?
Usikose kusikiliza #Yaleo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.